Mimi mtu asije kuniambia oh, unampenda sana huyo mwanamume, unampenda sana mumeo, atakuja kukupa kitu kizito, atakuja kukutenda, atakuja kukufanya. Jamani, niacheni nitambe naye, nisipotamba naye mimi atatamba naye nani? Niacheni. This guy gives me all reasons to love him. Ananipa kila sababu ya kumpenda. Na mambo ya kutendana, mambo ya kugombana ni vitu vya kawaida mbona? Tunagombana mandugu tuliozaliwa tumbo moja. Itakuwa mke na mume ambao wamezaliwa na mama tofauti wakakulia mazingira tofauti. Lazima tu mtagombana. Lakini jinsi mtakavyokaa chini na kutafuta suluhu ya ugomvi ndo what matters. Sijui mnanielewa? Yaani mimi mume wangu ananitia imani kwa kila njia. Imagine a man coming home. Kila wiki anahakikisha anakuletea kizawadi. Hey, haijalishi ukubwa wa zawadi. Haijalishi. Akija nyumbani, yani the fact that huko nje anakumbuka kwamba jamani mimi nina mke wangu. Hiyo tu. Hiyo tu jamani. Basi inatosha. Yaani mwanamume anakuingilia nyumbani anakuambia mke wangu leo nimeona nikununulie kiperfume, kinukie, uzidi kunukia ili univutie zaidi. Wacha perfume. Mimi mume wangu hata akaja nyumbani amenunulia vile videri fresh. Mnajua vile vimaziwa vile, basi kwisha mimi. The little things matter. Yaani mwanamume tu akikufikiria, haijalishi kitu ni kikubwa kiasi gani au ni kidogo kiasi gani, akikufikiria tu inamaanisha anakupenda jamani. Shout out to every man out there ambaye jamani anajua kwamba jukumu la mke wake, yeye ni mke wake ni jukumu lake na anahakikisha anatimiza majukumu yake jamani. Asanteni sana. Asante kwa mume wangu, asante kwa wanaume wa aina hiyo. Mnatufanya yani tunakuwa good example kwamba ndoa ni najua kuna watu watakereka, ila itabidi tu mzoee jamani, itabidi mzoee. Ni hali ya anga ilivyo, na anga yenyewe inabadilika sembuse wa chumba. Ikifika wakati huko wa kutendana ni wakati huo, lakini kwa sasa tunapendana. Mwenyezi Mungu atuzidishie. Au mnasemaje?